Mpenzi mtazamaji wa Ngwenje TV, leo tumetembelea ofisi ya Neema Resource Foundation. Ofisi hii Ngwenje TV inaifahamu kwa muda mrefu sana, ikishughulika na masuala ya elimu, lakini pia kusaidia watu wasiojiweza, sambamba na walemavu, lakini pia na watu wenye changamoto mbalimbali. Tunaye hapa mkurugenzi wa NEREFO. Nikizungumza NEREFO unaweza ukanielewa, labda hunielewi vizuri, lakini Neema Resource Foundation. Atazungumza changamoto, lakini pia mafanikio ya shirika lake, na hasa katika kipindi hiki cha Hapa Kazi Tu ya serikali ya John Pombe Magufuli. Habari yako mama Neema Resource Foundation?
Sijambo ndugu Ngwenje.
Watu wangependa kujua kwanza unaitwa nani na hapa ulipo ni wapi, lakini shirika lako linaitwaje na linashughulika na nini hasa?
Mimi naitwa Bi Winifrida William, nipo hapa Neema Resource Foundation, ni mwenyekiti wa shirika ambapo tumesajiliwa toka 2002 kama trustees. Tupo Nguzo Mazimbu ndio headquarter, lakini tuna branch ambayo iko Mvomero Maharaka na branch nyingine ipo Mwanza Kisesa.
Watu wanajua hivyo kwamba hii ni NEREFO, lakini wangependa kujua ni kategori gani ambazo shirika lako inashughulikia hasa.
Neema Resource Foundation tuna shughuli nyingi chini ya elimu. Tunasapoti watoto waishio mazingira magumu ambao wengi wao ni orphans na walemavu na wanaotoka katika familia maskini. Pia watoto hao hao au jamii hiyo hiyo tunaisapoti kwa afya, manake kuwakatia bima na kuwafuatilia majumbani.
Labda mpaka sasa shirika lako limeweza kuwa na wangapi wanufaika ambao mnawashughulikia mpaka sasa?
Database yetu tuna watoto 240 wakiwemo wa primary, sekondari mpaka vyuo vikuu. Lakini pia tuna walemavu wapatao 12, nao pia wako mashuleni. Vile vile tunahudumia wagonjwa majumbani wanaoishi na virusi vya ukimwi, lakini sio hao tu, hata wale wagonjwa wanaosumbuliwa na kansa, hasa yote magonjwa sugu ambayo hayatibiki au yanachukua muda mrefu.
Sasa kwa upande wa mafanikio kwa hao ambao unawashughulikia, ni wangapi ambao labda wamefika elimu ya juu na wamemaliza na pengine saizi wanafanya nini?
Mpaka sasa hivi tuna watoto walioko vyuo vikuu 22, lakini kati yao ambao wamemaliza vyuo na wanasubiria ajira wako 5.
Changamoto gani umekuwa ukikumbana nazo katika utekelezaji wako?
Changamoto ni nyingi, lakini hasa ambayo inasumbua ni pale watoto tunaowasapoti kumaliza kidato cha 4 wakakosa kuendelea, manake wanapata performance iliyoko chini. Vile vile wanakuwa hawapendi kwenda mafunzo kama ya VETA, au wakipenda wanapenda short courses, labda atasema udereva, lakini hata akienda udereva hatajifunza kitu gani? Atajifunza udereva lakini atapata ajira gani? Kwa hiyo changamoto kubwa ni kuwapoteza au watoto ambao wamegharimiwa kwa hela kubwa, lakini mwisho wa siku hawaendelei ngazi ya juu au hawawezi kupata ajira. Hiyo ni changamoto namba 1. Changamoto namba 2 Ni kwamba tupo katika wilaya tatu kwa Morogoro manispaa, Morogoro DC na Mvomero. Sehemu ambazo haziwezi kufikika kwa urahisi ni changamoto pia kulingana na mahitaji waliokuwa nayo.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba idadi ya hao ambao hawafanyi vizuri, mmegundua tatizo ni nini?
Tatizo ni mazingira wanayoishi, wengine wanapata mlo mmoja kwa siku. Mtoto kama hali kushiba vizuri hawezi kwenda darasani akaperform. Vile vile watoto wengi wanajilea wenyewe. Sio lazima awe wameondokewa na wazazi, lakini hata wazazi wanakuwa na mahangaiko makubwa sana kiasi ambacho hawezi kumfuatilia mtoto wala hawezi kwenda shule kufuatilia maendeleo yake.
Sasa kutokana na tatizo hilo, shirika lako lina mkakati gani kukabiliana na hali hiyo?
Bado tuna mikakati ambayo tunaitengeneza hasa kuwaweka karibu wale walezi na wazazi ambao wanapaswa kuwahudumia watoto kwa karibu, na vile vile kushirikiana kwa karibu na walimu ili kutupa taarifa sahihi jinsi gani huyo mtoto tunaweza tukamfikia na tukamsaidia zaidi. Wito wangu kwa wanajamii, watoto ambao sisi kituo tunawafadhili, wazazi inabidi wazazi au walezi tushirikiane kwa karibu kwa kukutana mara kwa mara, kupeana taarifa za watoto na kufuatilia. Wasiache tu wao watoto wajilee wenyewe au wasiwaachie walimu hilo jukumu peke yao. Hata sisi au wao tunaweza kushirikiana na watoto wakawa wazuri na wakaperform vizuri wakaenda ngazi zingine. Pia wito wangu kwa serikali ni kusaidia hao watoto kupata vyuo ambavyo vya gharama nafuu ambavyo watoto wanaweza kwenda kujifunza kinadharia, sababu VETA unakuta gharama sasa hivi ni kubwa sana. Kwa hiyo watoto wengi wanakuwa hawawezi kwenda hata VETA. Kwa hiyo serikali ikitoa ruhusa kidogo, vyuo vingine vikaanzishwa vya gharama ndogo ndogo, watoto wetu wanaweza kupata ajira au wakajiajiri wenyewe. Pia kwa wahisani tunaomba warudishe moyo wa kuamini kwamba kuna jamii ambazo bado zinateseka, hasa mashule hayana mabweni, tuweze kupata mabweni, watoto wote wenye shida waweze kuwa shuleni na kuangaliwa vizuri na kusoma vizuri.
Kwa majina naitwa Aileen Joseph. Mimi ni mwanafunzi ambaye nafadhiliwa na Neema Resource Foundation. Nimeanza kufadhiliwa na Neema Resource Foundation tangia nikiwa form 1 na mpaka sasa nimemaliza form 4 na nimefaulu kwa ajili ya kuendelea na masomo ya advance, na Neema Resource Foundation inaendelea kunisapoti mpaka pale nitakapoishia kielimu. Nimenufaika kwa vitu vingi. Kwanza imeweza kunisaidia mpaka sasa hapa nilipo, nimeweza kufaulu kwenda kuendelea na masomo ya advance.
Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenje TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenje TV, lakini katika Twitter Ngwenje TV 1. Bye bye.